Yeah, mambo freshi, mambo ni poa, mambo yanazidi kwenda vizuri sana, au sio? Kama huja subscribe channel yetu, ni time yako sasa ya kusubscribe sasa, usisite, au sio? Yeah, bwana, ni kuhusiana na Wizkid, Wiz, yeah, yo. Nafikiri hakuna mtu asiyemfahamu Wizkid kutoka pande za Nigeria, umeona, kutoka pande hizo. Wizkid ambaye ni kwenye top 10 ya masuala ya matajiri Afrika, yes, wa muziki ameshika kama nafasi ya tatu hivi, umeona, kwa utajiri wake, nafasi ya tatu ya nne, au sio? Sasa Wizkid ameweza kufunguka baada ya kushangaa na kupata surprise kutoka kwa Harmonize. Unajua watu wa mziki wanakuwa wanafuatilia wenzao kimziki kila kona, au sio? Kila unachokifanya watu wanakuwa wanakutizama kwa mbali hivi. Sasa Wizkid alikuwa anamcheki Harmonize kwa mbali, bwana, huyu jamaa ambaye amepata jina kubwa sana ghafla hivi na umaarufu wako umekuwaje, au sio? Then akaja kushtukia bwana kwamba mshikaji sasa anazidi kupata airtime kubwa sana katika pande za Marekani, ambapo ndio sehemu ambapo inagombaniwa ama ndio chakula kinachoshindaniwa sasa hivi Afrika nzima, ama Nigerians wengi wanakangania kupata kuingia nafasi ama kupata soko la pale nchini Marekani. Lakini anachoshangaa ama ameshangazwa na Harmonize, umeona anaimba kwa Kiswahili, yes, sometimes kwa mfano kama Single Again ameimba kwa Kiingereza na amemix kidogo mondana, lakini amepata airtime kubwa sana Marekani kiasi kwamba imemtia mashaka na kumshangaza sana na kumtia hofu Wizkid, umeona. Wizkid ukikumbuka kama ni msanii anayejikubali sana kutoka pande hizo za Nigeria kuliko wasanii wengine wote. Sasa kumuona Harmonize anapata nafasi na kuanza kupiga shows Marekani, tena akiwa anapiga na Eminem, anapiga na huku na Chris Brown, au sio? Imeweza kumtia pressure na wasiwasi kwamba what's going on kwa huyu mwana, au sio? What's going on kwa Harmonize, na hii inamfanya akae chonjo na kuanza kumfuatilia sana kiundani zaidi mtu mzima Harmonize, au sio? Kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.